Milele. Amina.
Amen.
Lakini hizi programu zilikuwa za masomo gani? Imani. Amina.
Amen.
Yeah, kwa hiyo na mimi nitataka tuende kidogo tuangazie imani, lakini leo tutaangalia imani ya Samson. Sema imani ya Samson.
Imani ya Samson.
Piga kelele, sema imani ya Samson.
Imani ya Samson.
Kama unaweza simama juu alafu luka luka, sema imani ya Samson, imani ya Samson.
Imani ya Samson.
Imani ya Samson.
Imani ya Samson.
Haleluya.
Amen.
Ah, yeah. Sijui kama unajua kama Samsoni ni mtu wa imani. Watu wanamjua Samsoni tu kwenye uzinzi. Wewe kama unamjulia kwenye hilo tu umepotea. Haleluya.
Amen.
Yeah, kuna jamaa anaitwa Samson. Ni miongoni mwa mashujaa wa imani. Sema mashujaa wa imani. Yeah. Samsoni ni shujaa wa imani. Kwa leo nataka tuiangazie imani ya Samson. Waebrania sura ya 11 mstari wa 32. Yes, imani ya Samson. Shujaa huyo wa imani anaitwa Samson. Hamna aliyepata? Nitasoma kwa niaba yenu. Kuna mtu amepata? Ehe.
Nami niseme nini tena?
Ehe.
Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni
Ehe. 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 Ehe.
na Samsoni na
Mhm. Yefta. Ehe.
Yefta na Daudi na Samueli na za manabii
Mhm. Yes. Samueli. Ehe. Ehe.
ambao kwa imani walishinda milki za wafalme.
Mhm. Walishinda nini?
Milki za wafalme.
Kwa njia gani?
Kwa njia ya imani.
Wamesema kwa njia ya maombi.
Ah, imani.
Wamesema kwa njia ya toba.
Hapana.
Wamesema kwa njia gani?
Kwa njia ya imani.
Wewe endelea na maombi yako. Ehe.
Walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba.
Ehe. Ehe. Kwa njia gani?
Kwa njia ya imani.
Kwa njia gani?
Ya imani.
Endelea.
Walizima nguvu za moto.
Walizima nini?
Nguvu za moto.
Uwe ni moto wa magonjwa. Kaendelea kwanza nisikusu.
Waliokoka na makali ya upanga.
Ehe. Kwa imani usisahau.
Kwa imani.
Ehe.
Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
Hapo. Mhm.
Walikuwa hodari katika vita.
Ehe.
Walikimbiza majeshi ya wageni.
Inatosha. Haleluya.
Amen.
Umeona mambo walioyafanya wenzio. Kwa njia gani?
Ya imani.
Kwa njia ya maombi, kwa njia ya kulia, kwa njia ya kuomboleza.
Imani. Imani. Imani.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu walifanya hayo mambo yote kwa njia ya imani.
Imani.
Yes. Jamaa anasema wakati usingelitosha. Nilikuwa na mengi sana ya kuongea ila muda hautoshi. Mimi mwenyewe na mengi leo lakini sidhani kama muda utanitosha. Atakapoishia ndio hapo. Lakini hawa jamaa walishinda milki za wafalme. Sawa? Milki za nini?
Za wafalme.
Nani hapa anatafuta na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Anashindana na serikali ya Jamhuri. Na anashindana na serikali ya mtaa. Hata serikali ya mtaa. Sasa hivi hata serikali ya Marekani. Sawa, hata serikali ya dunia ingeamua kushindana na wewe. Alafu wewe ukasimama kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani ingeabudu chini.
Amen.
Ikapiga magoti ikasema, mzee, Mungu wako anatisha. Sawa?
Amen.
Hata serikali inaongelea. Mwingine mwenyekiti wa soko. Mwenyekiti wa soko ndo anakupa mawazo. Mwenyekiti wa soko amesema kibanda chako hapa kitatolewa. Nani kasema? Mwenyekiti wa soko. Mwambie akalale. Mwenyekiti wa soko. Yaani niache kufikiri mambo ya msingi nianze kufikiri kauli ya mwenyekiti wa soko. Mimi kwa imani ninashinda miliki za wafalme. Unaniambia habari ya mwenyekiti wa soko? Unaongea vitu gani? Haleluya.
Amen.
Kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki. Mtumishi hapa alikuwa anaongelea utakatifu, utakatifu. Sikiliza, huwezi kutenda haki bila nini? Imani. Unaanzia mbali sana. Tuwe watakatifu, hakuna usiwe mtakatifu, kuwa na imani, utakatifu utakuja wenyewe.
Wenyewe.
Si umeelewa?
Amen.
Kwa nini mtu anaiba? Kwa sababu hana imani kwamba Mungu atampa cha kwake.
Amen.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kumwambia usiibe, mwambie muamini nani?
Mungu.
Mungu. Kwa nini mtu anavamia mke wa mtu? Kwa sababu hana imani kama Mungu atampa mme wake. Tumeelewana?
Amen.
Kwa hiyo baada ya kumwambia kuwa mtakatifu, unaanzia mbali.
Hawezi. Haiwezekani ukampendeza Mungu bila nini?
Bila imani.
Bila, haiwezekani. Biblia haijasema haiwezekani kumpendeza Mungu bila utakatifu. Soma vizuri Biblia. Haijasema haiwezekani kumpendeza Mungu bila utakatifu. Imesema haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani. Ndio maana Rahabu kahaba alimpendeza nani?
Mungu.
Kahaba, sema kahaba.
Kahaba.
Nani ni kahaba hapa? Ah, hamna kota. Oh my God. Muwalete tu wale wanaweza wakampendeza nani?
Mungu.
Na akija hapa na kimini usiseme. Akiwa na imani huyo. Haleluya. Yes, hatumpendezi Mungu kwa matendo. I repeat. Hatumpendezi Mungu kwa matendo. Narudia mara ya mwisho. Inatosha lakini. Unampendeza Mungu kwa
imani. Amina.
Unampendeza Mungu kwa
imani.
Unasikia mama? Endelea kutembea hivi, uzani ndio unampendeza Mungu. Hakuna. Tembea hivi kwamba nikitembea hivi, nikitembea kwa utaratibu na upole. No, Mungu anachunguza ndani ya moyo. Unaniamini? Hapana. X. Sawa?
Amen.
Kwa imani walishinda milki za falme, kwa imani walitenda haki. Tunapenda sana kutenda haki, tutende matendo mema, jamani, matendo mema. No. Sawa?
Amen.
Sijasema matendo mema hayatakiwi, nimesema hayawezekani bila Imani.
imani.
Amina.
Matendo mema hayawezekani bila kumwamini Mungu. Huwezi kutenda mema, yani haiwezekani. Hata ukiwa pasta utaibia washirika tu. Utawaambia Roho Bwana ananiambia toa 5,000, kumbe una njaa, kumbe una nini, ila huna imani kwamba Bwana anaenda kunipa chakula, kwa hiyo imebidi ujiongeze. Shida yako wewe sio kwamba wewe sio pasta, ila ni pasta ambaye hauna nini, hauna imani eh? Unanielewa? Unanielewa vizuri? Sio kuwa mwana maombi. Ukiwa mwana maombi huna imani, utateseka vile vile, utabidi wadanganye watu kwamba nilipokuwa katika maombi Roho wa Bwana akaniambia unioe wewe. Wewe Roho wa Bwana hajakwambia wala nini, ila kwa sababu huna nini, Umeamua utumie mwanya huo.
Imani.
Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mimi ni kizazi cha imani. Mimi ni kizazi cha imani. Na leo nachukua imani ya Samson. Sasa sikiliza, kuna imani za watu wengi, ila imani ya Samson huwa inanishangaza sana. Huyu jamaa huyu msome vizuri. Ukiwa unataka kujifunza vitu kwa watu, usiangalie tu mabaya yao. Sawa? Nataka uangalie mabaya ya mtumishi hapa, ibada utaacha.
Kabisa.
Sawa? Nataka uangalie mabaya ya Ibrahim, utaacha kusoma Biblia. Ila yameandikwa. Sawa? Angalia mabaya lakini usiishie kwenye mabaya. Angalia na nini?
Mema.
Na mema. Sawa?
Amen.
Huyu Samson tunamwangaliaga tu mabaya yake. Leo nataka nikuonyeshe mazuri ya Samson.
Amen.
Na muda haunitoshi ningekuonyesha yote, lakini nikuonyeshe machache.
Amen.
Mazuri ya nani?
Ya Samson.
Ya Samson. Samson tunamjua tu kwamba yani Samson alikuwa mpumbavu sana, akaanguka kwenye uzinzi na Delila. Kwanza ngoja nikwambie kwanza, hata hicho unachokisema Samson alianguka. Unajua Samson hakuanguka hivyo unavyofikiri wewe. Ngoja kwanza nikwambie kitu. Sema niambie mtumishi.
Niambie mtumishi.
Samson alitumwa na Mungu aende kwa Wafilisti, akapigane na Wafilisti ili awakomboe wana wa nini? Wa Israeli. Samson akatoka nyumbani kwao akaenda wapi? Kwa Wafilisti. Akaenda kutimiza kusudi la nani?
La Mungu.
Akaenda kutimiza kusudi la nani?
La Mungu.
Sio mipango yake ya biashara. You understand? Sio kwenda kutimiza tamaa zake za mwili, no. Kilichomtoa nyumbani kwao kwenda kwa Wafilisti ni ili apigane. Sawa? Awakomboe wana wa Israeli kutoka kwenye utawala wa Kifilisti. Sababu ndio wito wake yeye. Sawa? Ila akachukua hatua akaondoka. Akiwa ameenda kule, amejitoa kabisa kwamba Bwana mimi nitapigana na. Akaanguka. Sasa sikiliza. Mwenzio aliangukia akiwa ameenda tayari. Ameshafanyaje?
Ameshaenda.
Mwingine anaangukia nyumbani kwao. Alafu unasema eti yule aliyeangukia kule Ndio mpumbavu wewe uliangukia nyumba. Acha bwana, acha maonezi bwana. Jamaa alitoka kwenda kutimiza wito. Muulize mwenzie, umetoka kwenda kutimiza wito wewe?
Umetoka kwenda kutimiza wito wewe.
Uone kwamba Samsoni amekuzidi?
Uone kwamba Samson amekuzidi.
Haleluya.
Amen.
Hivi nani nafuu? Eti umemtuma mwanao kwamba nenda sokoni ukaninunulie biskuti za banana. Sawa? Akaenda sokoni, baada ya kununua biskuti za banana akanunua biskuti za embe kwa mfano. Na mwingine akamwambia nenda sokoni ukanunue mchicha tu akula usiku. Akabaki nyumbani. Yule naye akaleta biskuti za embe. Hivi mtoto yupi ana nafuu hapo? Kwa sababu huyu tutakula hizi biskuti. Sasa huyu aliyebaki nyumbani si tutalala njaa leo?
Tunaileta kabisa.
Ndio watoto wengine wa mko hapa. Kazi yenu kumnyoshea kidole Samson. Samsoni, Samsoni. Wewe ungekuwa hata bora ungefanana hata na Samsoni. Utoke kwenu ukatimize mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Alafu ukifeli huko kwa Mungu atakufikiria kwamba lakini bwana mdogo alitoka.
Alifanya alitoka huyo.
Amen.
Amen.
Hata kama huko alichemka kidogo lakini ametoka. Watu wengi hapa Mungu anawaambia, wengine Mungu anawaambia hata kutekeleza vitu hapa kanisani. Umejidai tu kama vile uoni. Lakini rohoni mwako unajua kabisa Bwana ananiambia kwamba tumalizie kasimenti yake kaliko baki. Ila unajikausha. Ila kazi yako kumnyoshea kidole Samson. Samson mwenyewe angekuwa ni yeye angeanza. Ila labda katika kutekeleza angekosea kidogo. Ila angefanyaje? Sasa mpigie makofi Samson. Haleluya.
Amen.
Sema nitachukua hatua kama Samson.
Nachukua hatua kama Samson.
Yeah. Haleluya. So nataka sasa leo tuiangalie imani ya Samson uone kitu cha maajabu. Nifungulie Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16, mstari wa kwanza hapo. Anzia mstari wa kwanza tutaenda mpaka wa tatu hapo.
Nasema, Samsoni akaenda Gaza.
Akaenda wapi?
Gaza.
Akaenda wapi?
Gaza.
Yes. Gaza ndiko alikoitiwa kwa Wafilisti.
Akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Oh. Akaingia kwa mwanamke ila hayo sio aliyoendea, ukumbuke.
Kahaba.
Tuendelee.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huko.
Yes.
Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamua.
Okay.
Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni.
Inatosha. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaomba Mungu awafungulie milango kwenye biashara zao, kwenye kazi zao?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Niwaone tena wangapi wako tayari kwamba Bwana afungue milango.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa soma tena mstari wa 3, wasikilizaji wasikilize Samsoni wakati milango imefungwa alifanyaje?
Mstari wa tatu. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku,
Yes.
akaishika milango ya lango la mji
Akaishika, sio akaomba.
Akaishika.
na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akaitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni.
Yes. Haleluya. Wangapi wanaomba Mungu awafungulie milango?
Amen. Amina.
Sikiliza, hayo maombi mwisho leo.
Amen.
Narudia tena. Maombi ya Mungu akufungulie milango mwisho.
Leo.
Leo.
Endelea kuomba, utachelewa. Samsoni hakuomba Mungu afungue milango. Alienda akaing'oa milango.
You understand?
Amina.
Ng'oa makomeo.
Amina.
Bejitwike.
Amina.
Kwamba sio kwamba nafungua alafu nikitoka wengine muwafungie. Na ng'oa.
Kabisa, usionekane kitu chochote.
You understand? Samson akang'oa miimo ya milango. Akajitwika. Alafu akaenda akaitupa mlimani.
Ndio.
Sio huku akaitupa hapo awarudishe. Tupa milimani huko.
Amina.
Nani mwenye jeuri tena ya kwenda kupanda milimani ushuke nao? Ukishuka nao mlango mlimani utakuua. Unapoteremka nao hivi utakunyonga. Kuna mtu hapa ukoo wenu umefungiwa. Sawa? Ukoo wenu umefanyaje? Umefungiwa kwamba ninyi ni maskini wa kutupwa. Mmefungiwa kwenye umaskini. Na wewe umefunga na kuomba, Mungu fungua milango, Mungu fungua milango. Mungu anasema, kijana wangu, unamcheka Samsoni, ni mzinzi. Jifunze kwa Samsoni.
Amina.
Bwana fungua milango. Nifungue alafu ukipita wewe mlango ufungwe tena. No. Bora ungesema hata Bwana ng'oa milango. Samsoni akasema, ili sitamuomba Bwana.
Ni kung'oa tu.
Ah, come on. Unamwomba Bwana tena? No. Samsoni akaenda, anafika asubuhi akakuta milango imefungwa. Samsoni huwezi kutoka, Samsoni huwezi kufanikiwa, Samsoni huwezi kuoa. Samsoni akasema, nani? Mnaongelea nani? Mnamzuia nani? Hivi nyewe majini mnajielewa? Come on. Hebu sema, ewe shetani.
Ewe shetani.
Unamzuia nani sasa?
Unamzuia nani?
Hivi unajielewa?
Hivi unajielewa?
Shetani anafurahia sana unapokuwa unaomba Mungu fungua milango, Mungu anasema nimejipatia lijinga hili hapa. Liache liendelee kuomba Mungu fungua milango. Cha. Ah. Haleluya.
Amen.
Imani ya Samsoni, hatusubiri milango ifunguliwe. Imani ya Samsoni tunang'oa milango. Sawa. Maana kusubiri mlango ifunguliwe, we mlinzi nisaidie. We mlinzi. Mlinzi nini? Piga mlinzi, ng'oa mlango, ondoka nao. Kwambia ukitaka na wewe mlinzi mwenyewe nakubeba na wewe. Kuna watu fulani walikujaga kule nyumbani, waliiba kuanzia mbwa mpaka vitu vinavyolindwa na mbwa. Naelewa eh? Yaani wanaiba kuanzia mlinzi. Haleluya. Naomba Mungu afungue milango. Ipi? Milango gani hiyo ambayo wewe unaomba Mungu aifungue? Kuna mlango gani ambao unaweza ukamshawishi Mungu kwamba Mungu, mlango huu mimi siwezi kuufungua? Na Mungu hajasema ufungue. Eti Samson alifungua mlango? No. Tatizo unajaribu kufungua mlango ndio maana unagoma. Mlango ukigoma kufunguka nyumbani kwako, unafanyaje?
Unang'oa kufuli.
Na kwa sababu ni wa kwako. Ingekuwa sio wa kwako. Jambazi akija, sawa? Akajaribu kufungua mlango, akafungua mlango, haufunguki. Anachokifanya ni kufanyaje?
Kubamiza.
Ng'oa mlango. Tatizo unajidai una roho nzuri sana. Roho nzuri tuletee sisi, usimletee shetani. Nimesemaje?
Amina.
Huyu hajaelewa.
Tuletee sisi, tuletee shetani.
Roho nzuri tuletee Usimfanyie shetani roho nzuri.
sisi.
Kwa shetani nenda kawe jambazi.
Amina.
Ukigonga hodi afungui, kanyaga mlango. Ingia nao. Come on. Endelea na upolepole wako huo. Fikiri shetani mjomba wako atakuja akuhurumie. Haji kukuhurumia hata siku moja. Yule sio mjomba wako, na hata angekuwa mjomba wako angekutoa kafara. Ki mtu mzuri yule. Sawa. Sisi uzao wa kina Samsoni huwa hatusubiri mlango ufunguke. Tukigonga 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 haufungui. Sikia tu kupu. Nani wewe, nani wewe, nani wewe nini? Nimekuja kuchukua vitu vyangu.
Amen.
Hallelujah.
Nani anatamani awe na imani ya Samson?
Amina.
Kuna baadhi ya maombi uyaache kama unataka kuwa na imani kama hii. Kuna baadhi ya maombi ya kulialia, wewe Mungu nikumbuke. Alikusahau lini? Alikusahau lini? Eti hivi Jackson tunatembea wote hivi, afu anze kusema nikumbuke, nikumbuke. Sasa una matatizo.
Kweli kabisa.
Yesu unatembea naye ndani ya moyo wako.
Amen.
Ndani ya moyo Alafu unamwambia una matatizo gani?
Wangu.
Una matatizo gani wewe? Akukumbuke alikusahau saa ngapi?
Amina.
Yesu nihurumie. Huruma gani unazotaka wewe zaidi ya Yesu kutoa uhai wake kwa ajili yako? Huruma gani tena unazotaka
Alishatoa huruma muda mrefu.
kuliko hizo? Yesu nisaidie. Msaada gani mama? Mama Ahadi, msaada gani unaotaka kwa Yesu? Yani kwa mfano. Kwa mfano, msaada gani unaotaka kwa Yesu ili ndio maana nasema Mungu ajibu maombi. Maombi mengine mnamuonea. Ngoja leo nimtetee. Sawa? Maombi gani ambayo hajajibu? Unataka ashuke aje akufungulie mlango?
Kweli kung'oa.
Ha, acha dharau basi. Yesu ni bosi wako. Yesu ni nani?
Ni bosi.
Yesu ni nani?
Bosi.
Bosi, njoo nifungulie mlango. Unataka kazi, hutaki kazi? Umechoka kazi?
Hutaki kazi. Bosi
Bosi atoke ofisini aje akufungulie mlango wewe, na anakulipa mshahara. Unataka kazi, umechoka kazi.
Umechoka kazi.
Kuna watu wamechoka kazi kwa Yesu. Yesu njoo nifungulie mlango. Nani?
Yesu.
Afanyaje?
Akufungulie mlango.
Atoke kwenye kiti cha enzi aje akufungulie mlango wewe. Una adabu?
Una adabu.
Umelelewa na baba na mama kabisa?
Hapana.
Au umelelewa mtaani ukufundishwa adabu? Yeah? Yesu mwenyewe kabisa. Malaika wanamuuliza, bosi unaenda wapi? Naenda kufungua mlango. Wa nani?
Wa Jackson.
Samson akasema, Mungu endelea kukaa, endelea kustarehe. Kuna mlango umefungwa hapa, lakini wewe endelea kula sifa na utukufu na heshima.
Amen.
Endelea kula bata.
Amen.
Huu unamalizana nao mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Huu unamalizana nao Mwambie shetani,
mwenyewe. Shetani.
Yesu hatakuja.
Yesu
hatakuja.
Ataendelea kukaa kwenye kiti cha enzi.
Ataendelea kukaa kwenye
Tunamalizana mimi na wewe.
Tunamalizana mimi na wewe.
Yesu wewe tuokoe na huyu mwovu. Acha upumbavu wewe. Mwovu yupi? Mimi waga nawashangaa. I say, nataka nihubiri kifupi lakini bwana anakuja. Mimi hivi watu wamembuni shetani mwingine wamemleta au ni yule yule? Eti blaza, una shetani wako mwingine au ni huyu huyu? Huyu huyu ambaye alishindwa au?
Yule aliyeshindwa.
Wewe umeenda kumfufua? Mimi nahisi kuna watu wana shetani mwingine, lakini kama ni huyu huyu, mimi nina wasiwasi. Huyu huyu. Mwingine akaja kuniambia, Mungu ananionyesha una vita sana, kwa hiyo hautafanikiwa. Nikasema, na vita sana na nani? Na shetani. Nikasema, shetani yupi? Huyu huyu au mwingine? Sasa akiwa na vita na mimi sana na akiwa na vita na mimi kidogo, kuna tofauti gani? Yaani anaweza kunizuru nini kwa mfano? Kwa mfano ameamua kufanya vita sana, ehe. Atakachonizuia yani. Mimi sielewi haya. Hata mimi sielewi. Shetani huyu huyu ambaye Biblia inasema mpingeni shetani, atafanyaje?
Atawakimbia.
Atashindana?
Hapana.
Atapigana?
Hapana.
Atakunja ngumi?
Anakimbia.
Anakimbia.
Sasa mtu ambaye nikimpinga mara moja anakimbia, unaniambia ana vita vikali na mimi. Nishindwe kulala usiku. Tatizo mnaomba milango ifunguke baada ya kung'oa milango. Anyway, nimalizie. Sasa tunang'oaje milango? Tunang'oaje? Mimi siko hapa kukusisimua. Niko hapa mambo yabadilike.
Amen.
Sawa? Mimi sio mtu wa kusisimua. Sahau kabisa. No. Mimi sijaja hapa kusisimua mtu. Sawa? Sijaja hapa kuleta hadithi zile mnazosikiliza, mnatoka hapa mnasisimka.
No, ni neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unang'oaje milango? Sawa. Nisomee Zaburi ya 68 mstari wa 17. Unang'oaje milango? Zaburi 68 mstari wa 17.
Magari ya Mungu ni 20,000, maelfu maelfu. Bwana yumo kati yao kama katika Sinai.
Yes, inatosha, inatosha. Magari ya Mungu ni mangapi?
20,000.
Maelfu maelfu. Yes. Sio mawili. Ana 20,000 maelfu maelfu. Hiyo namba haihesabiki hata mimi kwenye hesabu zangu zote siipati. Tumeelewana? Magari ya Mungu ni mangapi? Maelfu maelfu. Haleluya.
Amen.
Alafu wewe unakuja kanisani bila gari. Tatizo, unaomba milango ifanyaje? Ifunguke. Sikiliza, utachelewa sana. Sisemi haitafunguka, ila utachelewa sana. Nikisema haitafunguka nitakudanganya, ila utachelewa sana. Amina.
Amen.
Nataka uanzie hapa kwamba magari ya Mungu ni 20,000 maelfu maelfu. Magari ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa kama magari ya Mungu ni mengi namna hii, usiniambie katika yote yanayopita humu barabarani hamna hata moja. Sio kweli. Yako mengi tu, kama sio yote kabisa. Sawa? Yako mengi sana, kama sio yote. Tumeelewana?
Amen.
Sasa usikae nyumbani unasubiri milango ifunguke, gari litoke huko njiani. Mtumishi wa Bwana, funguo ndio hii hapa na gari ndio hili hapa. Inawezekana, ila utachelewa sana. Samson aling'oa milango. Haleluya.
Amen.
Ni somo la imani, kumbuke tuko na imani ya Samson. Haleluya.
Amen.
Unachotakiwa kufanya, ngoja nitoe mfano hai ambao ulinitokea mimi. Nilipofika Dodoma, nimekaa pale, sina kushoto, sina kulia, sina mbele. Hadi nikampigia mchungaji kwamba hebu nifanyie mpango wa lile jiko lake. Maana mambo sio mambo. Lakini baada ya siku chache nikakaa nikasema, huu nao unaweza kuwa ujinga kama ujinga mwingine wowote ule. Amina.
Amen.
So nikasema kwamba magari ya Mungu 20,000 maelfu maelfu. Redio za Mungu ni 20,000 maelfu maelfu. Suti za Mungu ni 20,000 maelfu maelfu. Yes. Kwa hiyo moja kwa moja hawa wanaomiliki magari sio ya kwao. Sawa? Ni ya Mungu. Na mimi na Mungu ndo tuko karibu kuliko pengine hata wao. Kwa hiyo nitaenda huko huko. So mimi nilikuwa nataka kwenda kwenye mambo ya redio na TV. Okay? Kwa nilichokifanya kuna mtu nilikuwa namjua ana redio, nilikuwa najua kama wawili watatu. Nikashika simu, nikampigia asubuhi, akupokea. Nikampigia mchana, akupokea. Nikampigia usiku, akupokea. Nikampigia na kesho, akupokea. Ana roho ya kiburi. Tunang'oa milango, endelea kusema na roho ya kiburi. Nikampigia tena, akapokea. Ah, mtumishi za siku, salama kabisa, salama kabisa. Nilikuwa nauliza kuhubiri redioni kwako hapo chingapi? Ah, usijali wewe ni rafiki yangu, wewe utahubiri bure tu. Aha, sawa. Tunafanya lini sasa? Ah, tutawasiliana. Mia mpigia tena, akupokea. Pigia tena, akupokea. Pigia tena. Ah, bwana wewe kwani uko wapi? Ah, niko sehemu fulani. Hebu njoo. Nikaenda. Kuanzia hapo tukaanza kufanya vipindi vya wapi? Redioni. Hapo niling'oa milango au nisubiri ifunguke?
Uling'oa milango.
Ningesubiri ifunguke?
Au kuchelewa sana.
Ni hivi nilivyoingia kwenye ule mlango wa kuhubiri redioni, ukanifungukia na mlango wa kuhubiri kwenye TV. Hivi juzi wamerusha kipindi changu kwenye TV. Wakati niko Kudani nimempigia. Vipi kipindi changu kimeruka? Kaambia tumerusha kipindi chako kwenye TV. Sema amina.
Amen.
Niling'oa mlango, nilisubiri mlango ufunguke.
Uling'oa mlango.
Sasa wewe endelea kusubiri Mungu afungue milango. Endelea kufanyaje?
Kusubiri.
Nenda pale Kariakoo.
Ongea na dalali, nataka frame hapa. Sawa? Unanielewa?
Ndio, nataka frame hapa.
Tunafanyaje? Tunang'oa mlango.
Tunang'oa mlango.
Sawa? Endelea kusubiri milango haifunguki. Yaani wewe, yule dalali anakujua wewe mpaka haja kupigia simu kwamba kuna frame, anakujua.
Hakuna kujua hata kidogo, hakujua.
Unakuwa na imani gani hizo? Akujui wewe ndo unamtafuta. Sawa?
Amina.
Yes. Nataka frame hapa. Mambo ya mitaji wewe achana nayo. Tunang'oa milango, tunaongelea habari za kung'oa milango.
Amen.
Ah. Sawa?
Amen.
Ile Kariakoo ya kwetu. Sema ile Kariakoo ya kwetu.
Ile Kariakoo ya
Ile Kariakoo ya kwetu.
Yes. Maduka ya Mungu ni 20,000, maelfu, maelfu.
elfu na maelfu.
Amen.
Ha. Hey, vipi? Alafu baada hapo au unaweza kaanzia kwenye mtaji kwanza kama una wasiwasi sana. Unaweza kaanzia kwenye nini? Unapiga hesabu tu hivi, nani hapa anaweza kuwa na akaniazima hela unazotaka wewe kulingana na kiwango chako cha akili kilipofikia.
Yes.
Kama unahisi unaweza kuanza na mtaji wa 500,000, kadiria nani anaweza kunipa 500,000? Sio, haijalishi ni ndugu yako, sio ndugu yako, ameokoka, hajaokoka. Hela za Mungu ni 20,000, maelfu, maelfu. Kokote ziliko, au ameokoka, hajaokoka, ni za kwetu. Sio zao, wametutunzia. You understand? Nikisha kusoma tu mchungaji Sara anaweza kuwa na 500,000. Kazi unayo. Nilikuwa nasema kama unaweza ukaniazima 500,000 hivi. Lazima 500,000. Kama ana busara atasema tu sina, ila moyoni mwake atabaki anashangaa. Hivi dogo anadhani hela zinapatikana kirahisi eti. Hiyo ya kwanza. Baada ya siku mbili nimepiga tena. Nilikuwa nasema kama una 500,000 hivi. Sikilizeni nyinyi. Kulikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa amedhulumiwa. Na kulikuwa na jamaa aliyekuwa ni mlango uliofungwa. Alikuwa anaitwa Kadhi Zalim. Yule mama aling'oa mlango au alisubiri mlango ufunguke?
Aling'oa mlango.
Aling'oa yule.
Aling'oa mlango, alisubiri mlango ufunguke?
Aling'oa mlango.
Aling'oa.
Sasa endelea kusema tunaendelea kumwomba Bwana, kuna siku tutapata. Haipo hiyo. Fuata, nenda kang'oe mlango.
Amen.
Yule mama akasema, wewe unijui, huu mlango nang'oa. Huu mlango nang'oa. Yule mama akiambia kesho saa mbili, saa mbili amefanyaje?
Amefika pale.
Ameshafika.
Mama toka kidogo uje saa 4. Saa 4.
Uje tena.
Mama uje saa 6.
Huyo.
Saa 6. Yule akasema, he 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 he. Hiki kimama hiki kitaniua pressure. Hebu njoo, unataka nini? Haya, saini saini. Nisikuone hapa tena. Toka. Sawa. Unione hapa kwa shida gani? Zikija zingine utaniona tu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Acha kusubiri milango ifunguke. Utasubiri sana. Ng'oa milango.
Amen.
Sawa?
Amen.
Amina.
Ukishamuomba Bwana kwamba Bwana ninaomba mambo 1, 2, 3. Amen. Nakushukuru Bwana kwa sababu umenipatia. Sio nangoja Bwana kwa wakati wako utanipa. Huo wakati haupo. Forget. Mwambie mwenzio forget.
Forget.
Ehe. Forget maana yake sahau. Huo wakati haupo. Sawa?
Amen.
Wakati wa Bwana ulishapita miaka 2000 iliyopita, ndio ulikuwa wakati wa Bwana. Alipokufa na kufufuka Yesu, ule ndio wakati wa nani? Wa Bwana. Sawa? Wewe umechelewa.
Sana.
Umeelewa? Na ukisipokuwa makini shetani ataendelea kukudanganya na mafundisho yenu ya kutiana moyo kizembe kizembe. Tunasubiri wakati wa Bwana, tunasubiri. Wadanganye hao hao. Mimi unidanganye, wakati wa Bwana ulishapita. Mimi nafungua malango.
Amen.
Yaani mimi nikishaomba Bwana ni 1 2 3. Nashukuru Bwana umeshanitendea. Kazi iliyobaki ni kwenda kung'oa.
Malango.
Naanza kutafuta mtu. Nani hapa anaweza kawa na kitu changu? Nikikusema ni Jackson, kazi unayo. Utakitoa tu mpaka labda nije nigundue, kumbe hana mwenyewe. Kumbe mwenyewe huyu naye kachoka tu kama mimi. Hamna kitu. Hapo ndio nimekusamehe. Lakini nikijua kabisa wewe unaweza kunipa milioni 10 za mtaji. Aya, umepatikana ndugu yangu. Mimi sisubiri malango yafunguke. Yaani mimi sisubiri wewe unihurumie. Hapo utajidanganya. Mimi sisubiri wewe unihurumie. Sawa? Mimi utanichoka na utanipa kwa ajili ya kero. Haijalishi utakavyonipa, utafuta na namba yangu utaniblock, shauri yako. Mimi nilichokuwa nakitaka nimefanyaje?
Nimeshakipata.
Yeah.
Nimekwambia roho nzuri simfanyie shetani roho nzuri. Sio ndugu yako huyo. Kaa. Roho nzuri wafanyie wapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amshe yule analala. Ah, ulali. Shetani asije akasababisha ukitoka hapa unaendelea kumwambia Bwana fungua milango. Haleluya.
Amen.
Alikwambia siku moja. Siku hizo nilikuwa nimepata shida, sisi nilikuwa naumwa nini? Na changamoto moja ilikuwa imenipata. Miaka ya nyuma kidogo. Zamani sana, kati hata mambo haya sijaanza kuyajua. Lakini roho yangu inanishuhudia kwamba mtumishi fulani anaweza kunisaidia. Mtumishi anaweza kufanyaje? Ila nampataje? Piga simu niko Tunduma, piga simu niko Mbeya, piga simu nimesafiri kidogo, piga simu. Oh my God. Piga simu, piga simu, piga simu, piga simu. Naona malaika wakaamua kunisaidia kung'oa milango. Nikasikia jamaa ananipigia simu. Aisee, nimepata ajali ya bodaboda. Kwa siku hizi nakaa tu nyumbani. Nikasema ehe. Malango amefanyaje? Nikaanza kwenda sasa, ana kwa kwenda sasa. Akaniombea siku mbili tu kitu changu kikafanyaje? Haupo serious. Haupo nini?
Serious.
Hauko serious na haya mambo. Hauko serious. Sawa? Kung'oa malango. Ukishajua tu majibu yangu yako pale, mlango wangu ule pale. Yaani shetani labda afanikiwe kukuziba usiuone. Na usipouona kajaribishe. Sio wenyewe unabadilisha, unasema ah, labda ni huyu. Huyu hana milioni 10, kumbe huyu naye kachoka tu kama mimi, unaenda yule. Utampata tu. Lakini wacha huo ujinga huo, si naye aliyasema wa kusubiri milango ifunguke. Haifungukagi kakaangu. Sawa, utazeeka unaendelea kusubiri mlango wa gari ufunguke, mlango wa gari ufunguke, mlango haufunguki. Nenda showroom pale wanapouza magari. Uliza hili shingapi? Na hili shingapi? Ambia nitakuja kwa ajili ya hili.
Amen.
Amen.
Yes. Amina. Yes.
Amen.
Au ukiona huko mbali pigie dalali. We. Maana showroom gari inauzwa milioni 20. Mtaani inaweza kuuzwa hata milioni 5, hata 3. Sawa. Sasa nataka utoe mikosi. Vyovyote vile, lakini ng'oa malango.
Amina.
Pigie dalali. Hapo una gari ya shilingi ngapi? Nisubiri mwezi huu, tuwasiliane mwisho wa mwezi. Si mwezi ndio unaanza huu wa 5, tuwasiliane mwisho wa mwezi. Nataka IST ya kutolea ushamba kwanza kabla sijaja hizo kubwa. Yeah. Mwisho wa mwezi huu tuwasiliane. Afu shangaa kichwa chako kinaanza kusema mwisho wa mwezi huu zitapatikana wapi? Hapo ndo kinataka kung'oa nini? Yes. Mwisho wa mwezi huu zitapatikana wapi? Mwisho wa mwezi huu zitapatikana wapi? Ukipata tu akili kwamba zitapatikana kwa mchungaji Sara. Ah! Kazi anayo. Kazi Kazi anayo.
Anayo.
Kazi anayo. Lazima zipatikane. Ukienda naye ukagundua huyu naye kachoka tu kama mimi, unabadilisha, zitakuwa zinapatikana kwa yule mama pale. Haleluya.
Amen.
Mimi nataka nikwambie kwamba tukienda kwa mfumo huu mambo yatabadilika.
Amen.
Sawa? Yaani nina uhakika. Biblia inasema nini? Imani bila matendo imekufa. Sawa? Imani bila nini?
Matendo.
Imekufa. Unamwamini Mungu kwa ajili ya nini? Matendo yako wapi? Kuna siku Bwana ataniinua. Unajidanganya, hiyo siku haipo. Nawavunja moyo na watia moyo.
Wanatia nguvu zaidi.
Kuna siku Bwana ataniinua, hiyo siku hai? Sawa? Ni kujua kwamba ngazi ya kuinuliwa ndio hii hapa. Anza kupanda.
Amen.
Ukishaona ngazi ndio hii, usiende kusema kuna siku tu Bwana atanipandisha ngazi. We acha ujinga, panda ngazi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utakapokuwa sasa unapanda ngazi. Nina ushuhuda mmoja. Juzi kati kuna mtu mmoja ni ametumia imani ya Samson na nikapenda. Alikuwa hana kitu. Unajua maana hana kitu? Hana kitu. So akanishirikisha, nataka nifungue kampuni. Nikasema wow. Hawa ndio watu wanaong'oa malango.
Zilo. Ila sasa nataka nifungue nini?
Kampuni.
Kampuni. Hela ya kufungulia utapata wapi? Akakopa sehemu. Sawa? Akafungua. Akafungua, inatakiwa aombe kazi. Ili uombe kazi kwenye akaunti yako ya benki lazima kuwe na kiasi fulani cha nini? Cha pesa. Akamfuata wewe. Lazima hela zako tunaziingiza tu na kuzitoa. Akigoma unamfuata wa pili. Tunaziingiza tu na kuzitoa, nataka tuombe kazi. Akigoma, imradi tu pale ka benki kaonekane kwamba aliwahi ingiza milioni 40 kwenye akaunti yake. Iliwahi, hata kama saizi ni sifuri, ila iliwahi kuwa na shilingi ngapi? Angalau, yani kuna vitu wao wa benki wanavifuata, wataalamu wanajua. Sawa? Akawafuata fuata akampata aliyekubali. Sio tatizo unasubiri Mungu akuletee, fuata. Daudi alimuuliza Bwana, niwafuate au nikae nyumbani? Mungu akasema, wafuate, utawapata.
Amen.
Sawa. Akafuata akampata. Hiyo ikatiki. Akaomba kazi, akapata. Haya sasa amepata kazi, mtaji hana. Hivyo hivyo akakopa, kuna zingine akanikopa na mimi. Akakopa, akafanya kazi, akapata. Sasa alivyozipata hazitoshi, ukilipa madeni yote pia utaanza upya kesho. Kwa hiyo wengine akawatuliza kwanza, wengine akawalipa, wengine akawatuliza. Wengine akakopa huku akalipa huku. Sawa? Akahamisha deni. Nini kampuni inazidi kufanyaje? Kukua. Baadaye kampuni kuisha madeni yote. Saizi ana nini? Utasema Mungu alimfungulia milango.
Aling'oa milango.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utasema Mungu alimfungulia milango.
Aling'oa milango.
Wangapi wako tayari kung'oa milango?
Amen.
Wangapi wako tayari kung'oa milango kwa jina la Yesu?
Amen.
Sijui ni mlango gani ambao unasubiri ufunguliwe. Taarifa mbaya niliyokuja nikupatie leo ni kwamba hautafunguliwa. Mama, unanipata? Hautafanyaje?
Hautafunguliwa.
Huo mlango hautafunguliwa. Sawa? Liwe ni eneo lolote. Shetani hana upendo. Mnafikiri shetani ameanza lini kuwa na upendo? Akufungulie wewe mlango na anajua wewe ni mtoto wa Mungu. Hatafungua. Na usifikiri Yesu atashuka atoke kwenye kiti cha enzi, atakoambiwa heshima na utukufu na azama ni vyako. Atashuka kule aje akufungulie wewe mlango, unajidanganya. Hatakuja. Sawa? Kilichobaki ni wewe dada uchukue hatua, useme mimi navunja mlango, alafu naondoka nao, wadogo zangu watapita na ndugu zangu watapita.
Amen.
Ambao hawana jeuri kama za kwangu za kung'oa milango. Wengine ni waoga. Yaani hivi ninavyoongea kuna mwingine anasema mimi hamna. Mimi kama wewe hamna basi pole, somo la leo lilikuwa sio lako. Lakini tuko majeuri sisi hapa. Tunaosema shetani, mimi sijali umefunga mlango au unafungua, kwa sababu mimi ajenda yangu ni kuja kuung'oa kabisa na kuondoka nao. Kwa hiyo wewe labda yani mimi sijali. Sijui naona kuna malango yamefungwa mbele yako. Hamna shida. Hii usidhani kwamba kesho naingia maombi ya kufunga kwa sababu kuna mtu kaniambia naona malango yamefungwa. Nikifika pale yamefunga na yangoa naondoka naye. Nitatumia hata kama kuni huko nyumbani. Si sawa? Haleluya.
Amen.
Kuna jambo gani ambalo umekuwa ukimhitaji Bwana alifanye? Sawa? Hata kama ni ugonjwa, ng'oa. Afu anza kutembea kwa imani, sema si umu. Ukiona imani hiyo inakusumbua na unaamini kabisa yule daktari anaweza kunisaidia, mfuate kwa mfumo huu. Sawa? Wakati mwingine imani hii ya kwenye maombi inakusumbua. Unajua kabisa yule daktari yule anaweza kunisaidia yule. Mwambie huyu daktari huyu ndo malango haya yanang'oa haya. Chukua namba yake, piga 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 piga. Mbona yeye mwenyewe atasalenda kwamba njoo, una shilingi ngapi? Sina hela. Hebu kwa ajili tu, japokuwa huna hela ila utanisumbua. Hela nitalipa mwenyewe. Ila wewe, ningepata wagonjwa wanne kama wewe, mngeniua na pressure. Wakati tuko shule nilikuwa kiongozi wa usafi. Sasa mazingira yakiwa machafu sisi tunalaumiwa. Lakini sisi vifaa vya usafi anakaa mhasibu ndo anatakiwa aidhinishe. Sasa yule mhasibu naye wana staili zao za kupiga hela. Kwa hiyo ukiwa unafuatilia fuatilia sana hawapigi hela. Kwa hiyo anavyokupiga piga chenga vile anaandika vifaa vimetoka kumbe havijafanyaje zile hela. Sasa akakutana na mimi sasa. Njoo saa sita, saa sita nimefika. Njoo kesho asubuhi, kesho asubuhi nimefika. Njoo kesho saa ngapi? Baadaye akaniandikia. Kumbe moyoni mwake akakasirika sana. Nikashangaa jamaa anakuja ananiambia, mhasibu analalamika sana. Sasa kuna kitoto kimoja hivi kinajidai kipole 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 kisumbufu hicho.
Sura yake kinajidai kipole, lakini kisumbufu yani kimenisumbua, yani mpaka nimekitoa tu. Ya, mimi nilikuja sio kuomba mlango ufunguke. Mimi nilikuja sema katika jina la Yesu. Sema mahali ulipo.
Katika jina la Yesu.
Ah, in the name of Jesus. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Shetani, kuanzia leo sitakuripoti kwa Mungu.
Shetani, kuanzia leo sitakuripoti kwa Mungu.
Ah, hujaelewa ulichoongea. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shetani, kuanzia leo sitakuripoti kwa Mungu.
Shetani, kuanzia leo sitakuripoti kwa Mungu.
Sitamwambia Mungu shughulika na shetani huyu.
Sitamwambia Mungu shughulika na shetani.
Nitakushughulikia mimi mwenyewe.
Shughulikia mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Mimi mwenyewe nitakumaliza wewe. Ninakuweza mimi mwenyewe.
Nakuweza mimi mwenyewe.
Ee Yesu wa Nazareti, endelea kuketi kwenye kiti chako cha enzi kupata utukufu na heshima.
Yesu wa Nazareth, endelea kuketi chako cha utukufu Na heshima.
Huyu shetani nitamshughulikia mimi mwenyewe.
Huyu shetani nitamshughulikia mwenyewe.
Akiinua mguu, akiinua kucha, nitamshughulikia mimi mwenyewe, na ole wake afunge mlango, naondoka nao, na wengine watapita kwa sababu yangu mimi kwenye eneo la uchumi, na wengine watapita kwa sababu yangu mimi, kwa sababu mimi ninang'oa mlango. Sitasubiri shetani afungue mlango, sitasubiri malaika wafungue mlango. Hapana, nitang'oa mlango, ninaondoka nao. Familia yangu wapite, ndugu zangu wapite, wapendwa wapite, washirika wapite, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlango ulioko mbele yangu, neno la Bwana linasema magari ya Bwana ni 20,000, maelfu kwa maelfu. Pesa za Bwana ni 20,000, maelfu kwa maelfu. Nyumba za Bwana ni 20,000, maelfu kwa maelfu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mlango uliofungwa kwamba mimi nitapanga nyumba, hapana, nitang'oa mlango, nitaondoka nao. Kuanzia hapo, ndugu zangu hawatapanga tena, watu wangu hawatapanda tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya.